Kusherekea kwa Maulid, yani kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima inno watu wengi hawaelewi, nimesema nitawafafanulia kidogo. Hakuna dalili iliyokuja katika Quran wala sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza katika kusherekea kwa Maulid, yani kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hajawahi kusherekea siku ya kuzaliwa kwake, na wala hakuna sahaba yoyote aliyosherekea kuzaliwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pia hakuna katika ya ulama aliyojulikana ya kuwa amesherekea siku ya kuzaliwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama kwa mfano Imam Malik, Ash-Shafi'i, Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal rahimahumullah. Maulid ni jambo muhdith mubtadi, yani maulidi ni jambo lililozushwa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yani atakaizusha jambo lolote katika hii dini, yani dini ya Kiislamu, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halikuwa katika Uislamu, fahuwa rad, yani litamrejelea yeye, kwa sababu wenyewe ni batil, alafu la yu'tamadu fihi, haitegemewi. Na pia Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayetenda jambo laysa alayhi amruna, yani hilo jambo halikuwa ndani ya Uislamu, fahuwa raddun, yani hilo jambo ni lake, na yeye atapata dhambi kwa kuleta bid'a, uzushi katika dini. Uzushi wenyewe haikuwa katika sheria ya Kiislamu. Na akasema Imam Malik, man ibtadaa fil islamu bid'atan yaraha hasana faqad zaama anna Muhammadan qad khana risala. Imam Malik rahimahullah amesema atakaileta uzushi wowote katika Uislamu ambayo huo uzushi anauona ni mzuri, hakika yeye amedai ya kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika utume wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema nini? Amesema katika Quran, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini al-Islam, yani dini ya Kiislamu imekamilika kwa kutumwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dini yetu imekamilika lini? Imekamilika zama za Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dini yetu haijapungua ili tuzidishe vitu vingine, yani tuzidishe mambo mengine kinyume na mambo ya kidunia tunayoyaendeleza. Hii ni dini na hatufai kuleta uzushi wowote katika dini ya Kiislamu. Ikiwa wewe unadai unampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni juu yako umfuate na wala usifanye bid'a yote katika dini. Wassalamu alaikum.